Kikao cha leo cha kamati ya bunge ya uwekezaji wa umma PIC kilianza kwa kumhoji aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ili kujua alihusika vipi na kashfa ya wizi wa fedha katika hazina ya maendeleo ya vijana.
Enterprise Fund, irregular
Thank you, Chair, for
Anne Waiguru alikana kujua lolote lililotokea katika hazina hiyo.
But as Cabinet Secretary, you also have a duty and a responsibility to oversight that board. And I would really be interested to know what measures you also took.
As a minister, I get correspondences on my desk saying that there is a situation and they have called CID and EACC. I have asked for an administrative report. That is what a minister does. An administrative report is a document that tells you the circumstances for the suspension and exactly what is going on. There is no other briefing that you can be given as a minister. Even if you receive a verbal briefing, there has to be a briefing that is signed with a pen.
Hazina hiyo ilipoteza takriban shilingi milioni 180 kutoka akaunti iliyotiliwa shaka. Akaunti hiyo iliyoko katika benki ya Chase inasemekana kuwa ya uwekezaji, ilikuwa na shilingi milioni 400. Wanachama wa bodi ya hazina hiyo wanadai kuwa kaimu afisa mkuu mtendaji Catherine Namuye alitoa fedha hizo.
The letters are showing the instructions from the acting CEO, Catherine Namuye, to Chase Bank, authorizing payments to Quorandum of Kenya shillings 115,710,000 dated 11th February 2015 and Kenya shillings 65,184,946 dated 27th April 2015.
Mwishowe wanachama hao hata hivyo walikosa kueleza kwa kina jinsi fedha hizo ziliibwa bila ya wao kujua.
Are you prepared, without waiting for the appointing authority to either suspend you or sack you, taking into account the circumstances? So at the end of this meeting, you will tender your resignation to the appointing authority and say, for the sake of your name, for the sake of the public interest, you do not want to be party to this controversy.
I'm willing to do that, incidentally.
You will be willing.
Huenda wanachama 6 kati ya 8 wa bodi hiyo wakajiuzulu baada ya wao kuahidi kufanya hivyo iwapo patakuwa na haja. Kamati ya bunge inatarajiwa kutoa ripoti baada ya kuzungumza na kampuni zinazodaiwa kulipwa fedha hizo. Doreen Katwai, QTV.